Na tuangalie masuala mengine yanayofungamana na ujenzi wa taifa ni kwamba kutohusishwa kikamilifu kwa wakazi wa kaunti ya Busia katika mipangilio ya bajeti kwa miaka 10 iliyopita kumepelekea kaunti hiyo kuwa miongoni mwa kaunti zilizosalia nyuma kimaendeleo nchini. Katika juhudi za kuwashurutisha wakazi wa Busia kujihusisha katika utekelezaji wa bajeti na umuhimu wa kuhudhuria mikutano ya umma ya kujadili bajeti, mashirika ya kijamii yameungana ili kuwahamasisha wakazi. Jane Cherotich na taarifa hiyo.
Katika mkutano huu wa siku moja ulioandaliwa Busia na kuwaleta pamoja wafanyikazi wa kaunti ya Busia, wale wa bunge la kaunti, wafanyabiashara pamoja na mashirika ya kijamii. Maafisa kutoka mashirika mbalimbali walikutana kuzungumzia changamoto za utekelezaji wa miradi mbalimbali na ushirikishwaji wa wananchi kwenye mipango ya bajeti ili kupunguza kiwango cha juu cha umasikini na ukosefu wa chakula.
Hakuna data ya kuonyesha ni kiasi gani, but then ukiangalia vile budget imetekelezwa for the past 10 years, unaweza sema kwamba ufuatiliaji wa bajeti na wananchi bado iko kiwango cha chini sana, na tunatumaini kwamba hii partnership na National Democratic Institute na Institute of Economic Affairs ita empower citizens.
Mashirika haya yameazimia kuhamasisha wenyeji wa Busia kuhusu umuhimu wa kujihusisha na jinsi serikali ya kaunti inatekeleza makadirio ya bajeti, akisisitiza kuwa ahadi za kimaendeleo zinazotolewa kwa wakazi zitatimizwa vema tu iwapo bajeti itatekelezwa inavyohitajika.
Muhimu sana wananchi waendelee kufuatilia vile bajeti inatekelezwa kwa sababu ni haki yao kupata service delivery nzuri katika mwaka.
Changamoto kuu iliyotajwa ni elimu na kutoelewa kwa wananchi kuhusu mipangilio ya serikali katika masuala ya bajeti, ikizingatiwa kuwa ripoti ya NDI ya mwaka wa 2013 iliyoonyesha kwamba asilimia 11 pekee ya wakazi ndiyo inayoelewa mipangilio ya serikali kwa kina.
The reason why citizens have not been following governance processes, imekuwa changamoto yenye wamekuwa nayo ni ile elimu yao ama kuelewa kwao the government plans, budgets and processes imekuwa chini.
Tumejifunza kwamba whenever these things are happening in the county government, like in terms of absorption of resources, we've learned that there are departments in charge that you can be able as residents to go and question. Number two, we've also learned that we need to involve the common mwananchi in identifying the projects to be done for their own interest.
Wenyeji wa kaunti hii sasa wametakiwa kuwa makini na kujihusisha katika masuala ya bajeti ili kuona kuwa maendeleo yanapatikana na kupunguza kiwango cha umasikini. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.